Bukoba tuna madini ya ujenzi, madini ya viwanda. Karagwe tuna madini ya ujenzi, tini, wolframite. Kyerwa tuna madini ya ujenzi, tini, wolframite na tungsten. Muleba tuna madini ya ujenzi, madini ya viwanda, dhahabu. Misenyi tuna madini ya ujenzi na madhahabu. Ngara tuna madini ya ujenzi, nikeli, tantalite, tungsten na manganese pamoja na tini. Biharamulo tuna madini ya ujenzi, kaolin, limestone na dhahabu. Mpaka Aprili 2029 kuna jumla ya leseni za wachimbaji wadogo 248 za tini zinazomilikiwa na wazao, huku leseni 29 ndio zinafanya kazi za uzalishaji. Leseni 124 zimeandikiwa hati ya makosa default note, na leseni 95 ziko active lakini hazifanyi kazi kutokana na wamiliki kukosa mitaji ya kuziendeleza.
Uwepo wa soko la tini hapa Kyerwa kutasaidia kumaliza changamoto ya utoroshwaji wa madini kwenda nchi jirani kutafuta masoko, kwa sababu tayari soko tumeshalileta hapa. Kwa kuwa soko litafanyika hapa hapa na madini yatanunuliwa kwa bei za kiushindani ndani ya soko kwa utaratibu utakaosimamiwa na Tume ya Madini. Tume ya Madini imepewa mamlaka ya kupanga bei elekezi kwa kila mnada husika, na kanuni za masoko tulizotunga haziruhusu wafanyabiashara kununua madini kwa bei chini ya bei elekezi. Wizara ya Madini ilipokea maombi ya wawekezaji wawili wa viwanda, yani smelter, kwa kuongeza thamani ya madini ghafi ya bati kwa maana ya tini hapa Kyerwa. Wawekezaji hao ambao ni Tanplus Minerals na ATM walipewa leseni za kuongeza thamani ya madini ya tini, yani tin smelting licenses, zilizotolewa mwaka 2018. Kampuni hizi zina uwezo wa kupokea kiasi cha tani 350 za madini ghafi ya tini kwa mwezi. Vile vile tukumbuke kuwa mkoa wa Kagera ndio kinara katika uzalishaji wa madini ya tini. Hata hivyo, mchango wake umekuwa mdogo sana. Nafikiri taarifa mmesikia hapa kwenye pato la mkoa na serikali. Kwa hiyo mimi pamoja na waziri wa madini Mheshimiwa Doto Biteko tumetoa maagizo mbalimbali kwa maafisa madini wakazi wa mkoa pamoja na Tume ya Madini kuchukua hatua mara kwa mara kwa wamiliki wa leseni zote za uchimbaji wa madini ambayo wameshindwa kuziendeleza leseni zao ili kuwapatia Watanzania wenye nia ya kuchimba wafanye kazi hiyo. Nimesikia vile vile afisa madini ameeleza kuwa wilaya ya Kyerwa kuna leseni ndogo 248 za madini ya bati zilizo hai, lakini leseni 29 tu ndizo zinazofanya kazi ambazo ni sawa na asilimia 12, huku leseni 219 sawa na asilimia 88 hazifanyiwi kazi. Naomba nitoe maelekezo tena kwa afisa madini wa mkoa. Kama kuna mtu au kampuni imeshindwa kuendeleza leseni zake au leseni yake na tayari kuna uhakika wa soko na uwepo wa viwanda vya kuongeza thamani, ni wajibu wa kila mmiliki wa leseni kuendeleza leseni yake, vinginevyo apatiwe hati ya makosa na kufutiwa leseni yake ndani ya mwezi mmoja kuanzia sasa hivi.